Mmeacha maelekezo ya kuongeza spidi. Spidi inaongezeka kwa kusuasua. Tunategemea labda nani aje hapa ili spidi iongezeke. Labda mtuambie nyewe watu wetu ili huyo mtu tuwaletee wakuja kuongeza spidi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapokea maelekezo hayo, isipokuwa mradi huu kimsingi unasimamiwa na Wizara ya Maji. Kwa hiyo kutokana na maelekezo haya kwa awamu hii, awamu ile tuliwasiliana na coordinator wa mradi na alipotoka tu naibu waziri akaja akafika, na tukawasisitiza sana kuendelea na kuongeza kasi ya mradi na kawaida kuongeza spidi, na sisi tukaendelea kuwa nafanya follow up, ndo at least wakaweza kufanya mpaka hicho kifanya kwa sasa hivi. Lakini kutokana na ziara yako hii Mheshimiwa Mwenyekiti, tutaenda kuwasiliana pia na coordinator wa mradi ili kumsisitiza kuambia kwamba kamati imeelekeza spidi ni ndogo ili spidi iongezeke zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa, naomba niyapokee kwa ajili ya kufanya follow up zaidi.
Sije tufanyeje? Sasa mimi najua hapa Kundo amekuja hapa. Tumekuja. Na kama mnavyoona kabisa, mkiwa hamjatoka huku chini masika hamtafanya kazi. Kwa na kipindi cha masika sisi hapa kinaanza mwezi wa 10 mpaka wa 4 mpaka wa 5.
Wa 10. Watano.
Kwa hapa tutakuwa na miezi mingine 7 ambayo hamtafanya kazi hapa. Sasa mwezi wa 5 na mradi huu unatakiwa ukamilike mwezi wa 10.
Wa 10.
Hapa tutakuwa tunadanganyana. Na Mama Samia ameshawaahidi wa Tanzania wa Kasulu kwamba watapata maji. Mimi nadhani hebu fanyeni jitihada za kuongeza hiyo nguvu kazi.
Ndio. Nguvu kazi.
Lakini na sisi labda tuwasaidie kwa njia nyingine kuzieleza mamlaka zije ziwasaidie namna gani ambavyo mnaweza mkaongeza nguvu kazi, kwa sababu naona hatuoni kama spidi inatosha, kwa sababu mkataba upo, fedha ipo, sisi hatuoni kikwazo ambacho kina, na ukiwauliza wenzetu hawana shida na hela. Wana Kasulu wana shida na maji, wala hawana shida na ujenzi, wao wana shida na nini? Na maji.
Na maji.
Sawa, mimi nadhani tutaangalia kama ni Kundo mwenyewe au Aweso, kama chama tuwasiliane nao, tumwambie tu kweli kwamba huku spidi bado.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Hapa ni eneo la Rusunwe. Ndio. Kutakuwa na ujenzi wa tenki la lita 500,000. Na mpaka sasa hivi hatua ilipofikia ndio kama hivyo, umwagaji wa zege la awali umekamilika. Kwa hiyo kinachofuatia hapa ni usukaji wa nondo, baadaye zege la msingi.
Mimi hapa nina picha
Ndio.
ya eneo hili zaidi ya miezi 3 nyuma. Yaani hapa kilichoongezeka ni kidogo sana. Yaani ile shimo lilikuwa hivi hivi, yani lina miezi mingi sana likiwa hivi.
Ilikuwa sio ile hapa, ilikuwa
Hapa wamechimba lini?
hapa wamechimba, ilikuwa mwezi wa mwishoni mwa mwezi wa 7.
Ile shimo limechimbwa mwezi wa 7.
Ndio baada ya kuenforce wafanye haraka wakawa wamechimba.
Hapa mbona palikuwa pameshachimbwa?
Hapana, hapa pamefunguliwa juzi juzi.
Huko hata hii fence walikuwa hawajajenga jana.
Na hii imefunguliwa pamoja na ile intake.
Maana mimi mwenyewe picha nimeipata kama mwezi wa 7, lakini nikajua ni ya nyuma.
Hapana, hapana. Hizi ndio kipindi kile nani alipopita naibu waziri kama elekeza ya maeneo yote yafanyiwe kazi.
Hakuna lingine tena maeneo ya huko.
Ili na 500,000.
Bila 500,000.
Lile ni na milioni 2.
Milioni 2.
Huo mradi mwingine ni mwingine.
La laki. Lile 600,000 ni kule.
Ni kule Kanazi.
Sawa. Sawa sawa.
Bado tuko chini. Watu wetu. Sawa, sisi tumeona. Lakini lazima tukubaliane kwamba tatizo ni lile lile.
Spidi ni ndogo.
Labda sababu Kilundumya naye anakuja, lazima pia naye tumueleze miradi yake, mradi huu bado.
Ndio.
Mimi najua ni kweli hawa wenzetu ndio wajenzi, lakini usimamizi, hiyo mandate tumepewa.
Ndio.
Kwa hiyo kuna kipindi kingine wanapochelewa, tunapotaka pia kunyosha vidole, lazima pia tuanze kunyosha vidole watu wetu. Speed bado. Yaani hamniaminishi kwamba mradi huu utaendana na matakwa ya mkataba.
Haiwezekani. Yaani mpaka mwezi wa 10 mnaweza mkawa mko 50% na kidogo.
Hivi consultant ni nani?
Huyu hapa consultant.
Ndio consultant.
Introduce yourself.
Hamna. Hawa wameshaambiwa sana.
Na nimeshaongea naye wala hana maelezo. Ridhisha.
Hamna.
Sasa mwenyekiti, kwa mfano sasa hivi sasa ni shughuli gani inayoendelea hapa?
Si ndio wanataka kulaza nondo kama kule juu,
Wanataka kusuka nondo sasa.
Kwa ajili ya kumwaga zege ya msingi mkubwa.
kumwaga zege.
Hao wawili.
We are poor in progress. The progress of the project is poor.
Mimi naona hapa wawili. Ni kama ngapi?
And you are here.
Lakini mtu kama una hela, kila kitu kipo.
Unashindwa nini kuweka watu?
Yaani unashindwa nini?
Kama hela ipo.
Sawa, twendeni wazee.
Sasa hivi tunaelekea uchujio.
3 months.
Pale tunaenda na gari.
Lakini pia kuna chujio la mto wa Miseno ambayo pia yenyewe kule na ujazo wa lita milioni 2 kule Miseno. Chujio hili mradi kwa ujumla mpaka sasa hivi umefikia 40% ya utekelezaji. Kwa maana ya kwamba tayari kwa upande wa huku tumeshajenga, tumenyanyua kuta, tumeanza kupiga plasta ndani, tumemaliza, tunahamia na nje kupiga plasta. Kisha tumeshafanya fittings za bomba kwa ajili ya kuonyesha ile structure kamili ya maji kwa namna yanapita. Lakini kwa upande wa kule Miseno mkandarasi kashamwaga zege na ameshanyanyua msingi kidogo kwa ajili ya kunyanyua ukuta wa chujio. Lakini mradi kwa ujumla mpaka sasa hivi huu mradi huu unagharimu milioni 385 kwa maana ya utekelezaji wa mradi mzima kwa machujio yote mawili. Na mpaka sasa tumeshafikia 40% ya utekelezaji. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu mpaka sasa hivi mkandarasi amejitahidi, maana tumeshafuatilia masuala ya fedha, bado hatujapata fedha. Lakini mpaka sasa hivi amejitahidi mpaka kufikia asilimia hiyo, lakini pia kwa nguvu pia ya kwetu, kwa mapato yetu ya ndani tunajibana bana kwa ajili ya kusogeza ili mradi uende kwa spidi. Na ukizingatia kwamba mradi huu ndio mmoja ya mradi ambao utakuwa katika mbio za Mwenge kwa maana ya kuweka jiwe la msingi. Kwa wiki hii inayokuja, kama mnavyoona tayari tumeshaweka plaster, tenki hili kwanza na plaster, tumerudishia plaster. Kwa wiki hii inayokuja tutalipiga rangi na kulicholea ile ujazo wake, kuna ujazo kiasi gani, lakini pia na jiwe la msingi tutalijenga pale mahali ambako mbio za Mwenge zitatumika kuweka jiwe la msingi. Lakini pia tuna component ya kuweka kibanda cha mlinzi chenyewe mpaka kufikia wiki ijayo kitakuwa kimeshaanza kuonyesha ile structure ya ujenzi wa kibanda cha mlinzi. Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wako, karibuni muweze kuona maendeleo ya mradi huu.
Mmeshaanza kuingiza fedha za mapato ya ndani. Kwa hiyo tunategemea mradi utaongezeka gharama au itakuwaje?
Fedha zikiingia tunaandikia kwamba fedha hizi zimeingia, mapato ndani tumetia kiasi fulani,
Kwa hiyo ni kama ninyi mnaukopa huu mradi.
ndio inavyokuwa.
Sasa
Kwa mwenyekiti, karibu uweze kuangalia maendeleo ya mradi.
sababu fedha ni za wizarani, wizara haijaleta hapa, hatuwezi kusema sana, lakini zile fedha ambazo zipo.
Sawa.
Lakini walishamaliza. Wapo wafanya
Tuko tayari.